Maisha yangu, si ndio?
Amen.
Mtu atizi unamwacha na maisha yake. Mungu anasema hapana, mimi ni Mungu, ninaweza kutoa. Kutoa ndio kazi yangu, natoa, natoa, natoa. Anasema nitakupa nini?
Anasema kwamba usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo nitakapokujia laana zitakapokujia.
Usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo nitakapokujia. Itakapokufanyeje? Yaani kitendo cha mtu kuanza kukataa kumcha Mungu, laana inapiga hodi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anaanza kuona laana inaingia kwenye malango yake. Tumeona kwanza Mungu atabariki mlango wa Haruni, lakini kumbe mtu asiyetaka kuwa kusikia sauti ya Mungu au kumcha Mungu anaanza kuona mgeni wake ni laana anakuja. Anakuja laana huyo, anakuja. Sasa unaanza kuona laana, laana zile baraka pale juu zikageuka kwa laana, mjini mashambani. No, mjini mashambani, uingiapo utokapo, kapu linalaaniwa, unafuga mifugo inalaaniwa, ardhi inalaaniwa. Yaani kila unachogusa, yani kwa sababu, yani vipi anasema laana itakujilia kwa sababu laana itaingia ndani yako. Kwa kila utakachogusa kitalaaniwa kwa sababu wewe unatembea na laana. Kwa ukikutana na marafiki unaona wanakupiga. Wanageuka maadui. Hawawi marafiki, wanageuka nini? Maadui. Kwa sababu gani? Umebeba nini ndani? Laana. Unakutana na watu ambao ni wa muhimu, wanakugeukia. Ulikutana na wengine wapole, wanakugeukia. Ulikutana na watu wanaofanya, wanakukataa. Ulikutana na kitu unatapeliwa. Unafanya biashara inakwama, unafanya kazi inakwama. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokutii sauti ya Mungu. Mungu akusaidie kutii sauti yake ili baraka yake ikae na wewe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma Zaburi sasa. Zaburi ya 115 mstari wa 13. Tusome mstari wa 13 hapa.
Zaburi ya 115 mstari wa 13.
13 anasema nini? Anasemaje?
Biblia inasema kwamba atawabariki wamchao Bwana, wa Bwana, wadogo kwa wakubwa.
Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Kwa hiyo baraka ya Mungu iko kwa wale wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Kuna watu wanafikiri labda wanaobarikiwa tu pengine ni wakubwa. Labda nafikiri labda bosi kazini kwa sababu yeye ana cheo atabarikiwa yeye tu. Anasema amchae Bwana. Kwa kuna wakati mwingine mtu anaanza kuwa bosi akapata laana, ila mfanyakazi akapata baraka. Hujawahi kuona mtu alikuwa ameanza kampuni afu mfanyakazi baadaye anaichukua ile kampuni? Umewahi kuuliza maisha ya Yakobo na Laban? Laban ndiye alikuwa mwajiri wa Yakobo. Amemwajiri Yakobo Laban, lakini baadaye kilichotokea Yakobo akaichukua mali ya Laban, kwa sababu Yakobo alikuwa anamuishia Bwana, alikuwa anamcha Bwana. Laban ana mambo yake, ana miungu mingine. Ndio maana unaanza kuona katika safari ya Yakobo anatoka kwa Laban, unaanza kuona Raheli akabeba miungu ya Laban. Kumbe Laban alikuwa ni mwabudu miungu. Kumbe unaweza ukawa unafanya kazi mahali akawa yeye ni mwabudu miungu. Mungu amekuweka pale ili uchukue kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema natoa.
Amen.
Kera masakapa.
Amen.
Kerebesaka robosakapa. Natoa. Unaanza kuona sasa kumcha Bwana. Kumcha Bwana. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya kitu, watu wanafikiri labda nitabarikiwa, labda nikiwa mtu wa namna fulani. Pale pale hata kwenye huduma, pengine ni shemasi, baraka yako iko pale pale. Pengine ni mchungaji, baraka yako iko pale pale. Pengine ni mzee wa kanisa, baraka yako. Mungu anasema nitabariki wanichao, wakubwa kwa wadogo. Kwa hataangalia cheo cha mtu, ataangalia je, anamcha Mungu? Kwa kuna watu wanatafuta vyeo, wanashindana kwenye vyeo, wanafikiri baraka iko kwenye vyeo. Nataka nikwambie, unaweza ukapigana sana kutaka cheo, lakini kama humchi Mungu huwezi kuwa na baraka. Unaanza kuona cheo tena ni mzigo. Kuna watu walikuwa wanapigana, wakapigana, wakakata hata kanisa mahali fulani, wakabomoa, wakaharibu kanisa fulani ili akawe na kanisa, akaiba washirika sehemu fulani ili akawe na kanisa, baadaye washirika wale wakageuka wakawa mwiba kwake. Nataka nikwambie, Mungu akupe neema hiyo ya kuelewa kwamba ninaweza kubarikiwa kwa kitu kimoja ambacho ni kumcha Mungu.
Amen.
Niwe mkubwa, niwe mdogo. Haleluya.
Amen.
Niwe kiongozi, Mkuu wa huduma, kama simchi Mungu siwezi kubarikiwa.
Amen.
Lazima mtu aelewe, hatubarikiwi kwa sababu ya position ambayo mtu yuko nayo. Vipi unamuishia Bwana? Vipi unamcha Bwana? Kiwango chako cha kumcha Bwana ndicho kinachoachilia baraka ndani yako. Haleluya.
Amen.
Hey! Sema ah!
Ah.
Kuna mtu asiyemsikia vizuri, sema ah!
Ah.
Hapo unafungua moyo sasa, unapokea neno.
Amen.
Karamasaka paraba.
Amen.
Sasa watu wengi huwa wanagombana cheo, nafasi. Lakini nataka nikwambie, kuna mtu anaweza kuwa kawaida, lakini Mungu amembariki. Mungu amembariki. Na watu hawawezi kufanya kitu kama yeye hajasema. Anaelewa vizuri nakwambia nini? Kwanza tufanye hivi, tufanye hivi, lakini watamsubiri kwa sababu anatembea na baraka. Ushaelewa kuhusu nani? Kuhusu mtu anaitwa Yusufu. Amewekwa gerezani kule, lakini maandiko yananiambia akafuatwa kule kule gerezani kwa sababu ya kumcha Mungu. Sawa? Nanielewa? Kumbe gerezani amekuwepo, lakini anamcha Mungu. Usitafute mazingira. Kuna mtu anafikiri labda nitabarikiwa nikiwa kwenye eneo fulani. Yusufu alikuwa gerezani akabarikiwa. Hapana, sio kwa sababu gereza, kwa sababu alikuwa anamcha nini? Mungu. Sawa.
Amen.
Kuna mtu anasema kwa sababu nimezaliwa familia ya kimaskini lazima nibarikiwe. Kuna watu wamezaliwa familia ya kimaskini na baki naye maskini. Kwa sio sehemu uliyotokea, ni vile wewe unavyomcha Mungu.
Amen.
Kwa mtu anaweza kusema historia baba zangu, babu zangu walikuwa ni wa kufanikiwa. Nimetoka familia fulani ya watu waliofanikiwa. Anafikiri kutoka